Ndugu wanahabari, kupitia kwenu naomba kuwafahamisha wananchi kwamba hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ni shwari, pamoja na changamoto chache ambazo zimejitokeza kiuhalifu ambazo zinaendelea kushughulikiwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaendelea kutamalaki katika nchi yetu. Pamoja na ushwari huo na changamoto chache zilizojitokeza, Jeshi la Polisi nchi nzima linaendelea na operesheni mbalimbali za kuhakikisha kwamba linazuia uhalifu kutokea au kuendelea kutokea, lakini pia kuwakamata wale ambao wameshiriki katika kutenda uhalifu aina mbalimbali, na taarifa zimekuwa zikitolewa za mafanikio na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kupitia kwenu waandishi wa habari, na wananchi wamekuwa wakizipata kuona mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana. Kama mnavyokumbuka, waumini ya dini ya Kiislamu karibia watamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao walianza tarehe 14 mwezi wa 4 2021, ambapo baada ya kukamilisha mfungo huo na kuendana na mwandamo wa mwezi watasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Sikukuu hiyo huambatana na ibada katika misikiti mbalimbali na maeneo mengine ambayo yatakuwa yameandaliwa. Jeshi la Polisi linawahakikishia Waislamu pamoja na Watanzania wote kwamba limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinafanyika kwa amani na utulivu, hata pale watakapoenda kusherehekea katika maeneo mbalimbali, kutembeleana ndani ya familia au familia na familia kutembeleana au kwenda katika maeneo mbalimbali yakiwepo fukwe, basi usalama utakuwa umeimarishwa, ikiwepo doria za miguu, za magari, za pikipiki, lakini pale itakapowezekana hata helikopta itatumika katika kuhakikisha kwamba sherehe hizo zinasherekewa vizuri. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wazazi na walezi. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu naomba kuwafahamisha wananchi kwamba hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ni shwari, pamoja na changamoto chache ambazo zimejitokeza kiuhalifu ambazo zinaendelea kushughulikiwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaendelea kutamalaki katika nchi yetu. Pamoja na ushwari huo na changamoto chache zilizojitokeza, Jeshi la Polisi nchi nzima linaendelea na operesheni mbalimbali za kuhakikisha kwamba linazuia uhalifu kutokea au kuendelea kutokea, lakini pia kuwakamata wale ambao wameshiriki katika kutenda uhalifu aina mbalimbali, na taarifa zimekuwa zikitolewa za mafanikio na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kupitia kwenu waandishi wa habari, na wananchi wamekuwa wakizipata kuona mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana. Kama mnavyokumbuka, waumini ya dini ya Kiislamu karibia watamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao walianza tarehe 14 mwezi wa 4 2021, ambapo baada ya kukamilisha mfungo huo na kuendana na mwandamo wa mwezi watasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Sikukuu hiyo huambatana na ibada katika misikiti mbalimbali na maeneo mengine ambayo yatakuwa yameandaliwa. Jeshi la Polisi linawahakikishia Waislamu pamoja na Watanzania wote kwamba limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinafanyika kwa amani na utulivu, hata pale watakapoenda kusherehekea katika maeneo mbalimbali, kutembeleana ndani ya familia au familia na familia kutembeleana au kwenda katika maeneo mbalimbali yakiwepo fukwe, basi usalama utakuwa umeimarishwa, ikiwepo doria za miguu, za magari, za pikipiki, lakini pale itakapowezekana hata helikopta itatumika katika kuhakikisha kwamba sherehe hizo zinasherekewa vizuri. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wazazi na walezi. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu naomba kuwafahamisha wananchi kwamba hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ni shwari, pamoja na changamoto chache ambazo zimejitokeza kiuhalifu ambazo zinaendelea kushughulikiwa kikamilifu Ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaendelea kutamalaki katika nchi yetu. Pamoja na ushwari huo na changamoto chache zilizojitokeza, Jeshi la Polisi nchi nzima linaendelea na operesheni mbalimbali za kuhakikisha kwamba linazuia uhalifu kutokea au kuendelea kutokea, lakini pia kuwakamata wale ambao wameshiriki katika kutenda uhalifu aina mbalimbali, na taarifa zimekuwa zikitolewa za mafanikio na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kupitia kwenu waandishi wa habari, na wananchi wamekuwa wakizipata kuona mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana. Kama mnavyokumbuka, waumini ya dini ya Kiislamu karibia watamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao walianza tarehe 14 mwezi wa 4 2021, ambapo baada ya kukamilisha mfungo huo na kuendana na mwandamo wa mwezi watasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Sikukuu hiyo huambatana na ibada katika misikiti mbalimbali na maeneo mengine ambayo yatakuwa yameandaliwa. Jeshi la Polisi linawahakikishia Waislamu pamoja na Watanzania wote kwamba limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinafanyika kwa amani na utulivu, hata pale watakapoenda kusherehekea katika maeneo mbalimbali, kutembeleana ndani ya familia au familia na familia kutembeleana au kwenda katika maeneo mbalimbali yakiwepo fukwe, basi usalama utakuwa umeimarishwa, ikiwepo doria za miguu, za magari, za pikipiki, lakini pale itakapowezekana hata helikopta itatumika katika kuhakikisha kwamba sherehe hizo zinasherekewa vizuri. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wazazi na walezi.